Yes, asante sana. Naona hatujakamilika vizuri, sijui kama tuko sawa. Sawa. Huu ni wakati mwingine mwema.
This is yet another great time,
Naangalia masaa, naona masaa ni mazuri,
and our time is very okay.
na wewe ukiangalia unajua leo ni Sabato.
And today is the Sabbath day.
Kwa hivyo hii siku imeteuliwa na Bwana
It's a day that has been chosen by the Lord
ili sisi tukaweza kukusanyika kama vile tumekusanyika,
so that we can gather as we have gathered.
sababu Mungu akitaka kuongea na watu wake, hata ukiangalia in the Old Testament,
When you look at the Old Testament, when God wanted to talk to his people,
Musa alikuwa anaambia watu wakutane kwa hema,
Moses was calling people to gather at the tent.
na wakati walikufika mahali pale walipata neno au ujumbe wa Mungu.
And when they gathered there, they got the word of God.
Nasi tumekusanyika katika hii hema
And as we have gathered under this tent house,
ndio tukaweza kupewa mawaidha ya Mungu.
so that we can get the instructions from God.
Ukiangalia mara nyingi sisi huwa mara nyingi tunaanguka kwa mtego,
Sometimes we get ensnared into a trap.
na mimi nataka tuangalie neno liko katika in the book of Matthew chapter 5. Nataka tuiangalie vizuri, tunalijua, lakini nataka tuiangalie vizuri. That is chapter 5 verses 22.
Matthew 5:22 says, "But I say to you that everyone who is angry with his brother will be liable to judgment. Whoever insults his brother will be liable to council, and whoever says, 'You fool,' will be liable to the hell of fire." So,
Amen. Imeandikwa hivyo.
that's how it is recorded.
Mambo mengi huwa inapitia kwetu na kwako hata wewe.
Perhaps a lot of matters come into our own lives.
Ukiangalia Yesu wakati alikuwa anaangalia hili jambo,
When Jesus looked at this matter,
yeye aliangalia akakuta mtu ni mtu anakaa akiwa anataka kila wakati ni hukumu.
a person stays when they want to judge.
Kwa sababu yangu inasema, bali mimi nawaambieni kila muoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfulea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Amen.
Amen.
Ukiangalia tumesoma hilo neno,
We have read that scripture.
na mimi nikuoneaye, unajua niko na macho, nikuoneaye ati mimi sijui ninakuonea, ninaona ati wewe sijui hustahili, hata naona sijui nikuone namna gani.
Perhaps I see you that you are not supposed to be the way you are.
Watu wengi hata hawajui hata kukasirikia ndugu yako, unamkasirikia kwa nini?
Some people don't even know the cause why they are angry at their fellow neighbor.
Kwa sababu ndugu ako pale na ako na miaka yake ili anastahili kukaa katika ulimwengu huu.
You find that that person has their own age which God has given them under this earth.
Ati wewe umefanya jambo, pengine mimi ndani ya moyo wangu hasira inatokea.
Perhaps that person has done something and you have felt anger in your heart.
Mimi nikikasirika, mimi unajua mimi Ibilisi haniambii shida yangu, ananiambia ni wewe.
You find that the devil notifies you of the other person's problem, not you, your own.
Naye Yesu alikuja akalete hukumu kali sana,
And Jesus brought forth this judgment.
kwa sababu mimi nikikuonea hasira, yani ati mimi nimekasirika, na wewe ukiniangalia huwezi kunitupia ati hasira, ati nikutupia, chukua chukua hasira. Hakunaga kitu kama hiyo.
We know that you can't cast anger to the next person.
Kwa hivyo ndio nikikuona mimi ndio yani yale yako ndani yangu Inaanza kusema yako, lakini badala mimi nione yangu, naona wewe.
When I see you, then there is anger that arises within our hearts.
Kutoka hapo changamoto inaanza pale,
Then from there we have a lot of problems.
kwa sababu wewe ni ndugu yangu au wewe ni dada yangu. Hiyo dunia, hii dunia tunaishi inastahili mimi nijue wewe ni ndugu yangu na wewe ni dada yangu.
We are supposed to live as brothers and sisters in this world.
Ukiangalia nikikuonea hasira, yani mimi nikasirike juu yako na wewe unajua. Sasa hata tuko na ndugu hapa, sasa nikasirike, si yako na kazi yake ile anafanya vizuri sana, nami kuna ile kazi ninafanya yangu mzuri sana. Amen.
We have our own tasks and work to fulfill in this world.
Kwa hivyo wakati mimi ninakufiolea mdomo,
When I'm angry at you,
ukiangalia si mtu akiwa aikasirika, si ana change hata sura. Amen. Mtu ana change sura kwa sababu huko, yeah? Biblia inasema linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba. Linda linda moyo wako. Mtu haikuwagi hivyo,
you find that there is a song that says, guard your heart above all things, even in the night.
kwa sababu ukiangalia huko ndani uzima wa milele, uzima ule unaitwa wa milele uko ndani.
We find that life comes from inside your heart.
Nami midomo yako na yangu na kuviolea kwa sababu ya ile jambo wewe ulifanya, uliongea, hiyo ati ndio inafanya nigeuze midomo yangu, mdomo wangu uwe una machungu. Yaani na unasikia hata mtu akipiga kelele, hata siuangalie, hebu angalia hata wewe kuja sura yake. Yaani wewe mwenyewe ambaye utaviolea ndugu yako midomo inakupasa baraza kule juu kwa Mungu.
You find when you are angry at your brother, then you have judgment and this earth from heaven.
Hebu angalia, unajiletea changamoto wewe, kwa sababu kama hujielewi vizuri, ukiona hao watu wanakaa na magonjwa, mtu anakaa na magonjwa hajui ati wewe kuna wakati moja ulifiolea ndugu yako midomo.
You find that people, they are sick, yet they do not know that sometimes they were angry at their own brother or sister.
Naye Biblia yangu ikawa, Yesu akawa mkali sana, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimvyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Amen.
Amen. But I say to you that everyone who is angry on his brother will be liable to judgment. Whoever insults his brother will be liable to council, and whoever says, you fool, will be liable to the hell of fire.
Hebu angalia, ati mimi nimesimama hapa kusema wewe ni mjinga. Kuna mtu mjinga huku? Hii dunia haina mjinga.
You find there is no fool in this world.
Ati huyu jamaa hana kazi. Haya. Wewe unaona watu Kenyatta, huyu ni mtu ameamua, ametupa mkono, hana haja na huyo mtu. Amen.
You find that a lot of people are sick there in the hospital because they have been angry and have been in situation where they have judged their brother or sister.
Naye unajikuta wewe ambaye uko na hiyo mawazo na unaongea hivyo na unatoa hizo hukumu, wewe utalazwa pale Kenyatta.
You find that when you are in that situation, when you judge your brother or sister, you find yourself that you might be admitted to the hospital.
Nataka turudi kidogo in the book of Zakaria, sababu nataka hii jambo ulione vizuri. Zakaria hapo nyuma tu ya kidogo, nisonge sana. Zakaria chapter 3, kwa sababu kuna ndugu moja alikuwa amenaswa, na wakati alinaswa Alikuwa na changamoto nyingi. Chapter 3 from verses 1.
It says, when he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan standing at the right hand to accuse him. And the Lord said to Satan, "The Lord rebuke you, O Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is not this a branch plucked from the fire?" Now Joshua was standing before the angel, clothed with filthy garments. And the angel said to those who are standing before him, "Remove the filthy garments from him." And to him he said, "Behold, I have taken your iniquity away from you, and I will clothe you with pure vestments."
Amen. Huyo ni mtu wa Mungu.
That's a person who is called under this name of God.
Ukiangalia Joshua alikuwa kuhani mkuu
He was a great priest,
na alikuwa amesimama mbele ya malaika.
and he stood before the angel.
Naye shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
And we find that the devil stood at the right hand so that he could accuse him.
Kwa hivyo angalia vizuri, wakati wewe unajisikia uko na changamoto na huyo ndugu mwingine,
When you feel you have some anger or an unresolved issue with your brother,
ukweli already, kwa sababu kama we hukujielewa, unajua, nataka turuke kidogo. That is chapter 3, James chapter 3, verse 9. Nataka turukaruke. Ndio kweli kama hili jambo ikiwezekana lieleweke.
you have to understand this matter very and take it very seriously.
Yeah, chapter 3 verse 9 au 1 to 7.
It says, "For every kind of beast and bird of reptile and sea creature can be tamed and has been tamed by mankind, but no human being can tame the tongue. It is a restless evil, full of deadly poison. With it we bless our Lord and Father, and with it we curse people who are made in the likeness of God."
Haya, turudi kidogo pale verse 5.
5. So also the tongue is a small member, yet it boasts of great things. How great a forest is set ablaze by such a small fire. And the tongue is a fire, a world of unrighteousness. The tongue is set among our members, staining the whole body, setting on fire the entire course of life.
Amen. Unajua haya maandiko pengine watu wengi hawayajui.
Perhaps a lot of people, they have not yet read that scripture.
Ukiangalia huu ulimi wangu, si unaona ni kitu kadogo.
We find that the tongue is a small member.
Yeah. Na sisi vile tumesoma, ukiangalia tumesoma Mark 7, sitaki turudi huko. Ukiangalia verse 7:21 unasema wakati ile kitu inakutia unajisi ni ile mambo wewe unawaza na unaongea.
We are told by the scripture, whatever makes you unrighteous is what you talk.
Kwa hivyo ulimi kakiwa vile ni kadogo, naye wakati unaongea, unaongea ukiwa jehanamu.
And because the tongue is a small member, when you talk, you talk just like a person who is from hell.
Hebu imagine wewe, mimi nikiongea hiyo uchafu ambaye mimi si pengine sikutaka kujua. Wale ambaye hawajaelewa ni hili neno, kila mtu akiongea anaongea yote ambayo inajaa ndani ya moyo wake.
For people who have understood this word, everyone talks whatever fills their heart.
Na ukiangalia wakati mtu ameghadhabika, amekasirika, hata anasema shetani wewe. Sasa shetani unamuona wapi? Shetani wewe, pepo. Nafikiri hiyo ni lugha watu wanajua kuitumia.
We find that people, sometimes they are angry, even they start cursing at the devil.
Yeah. Na wewe ni hasira zako, hasira ziko ndani ya moyo wako, wewe ndio unaongea Ukifikiria ati ni yule ndugu au yule dada.
We find that it is the anger that fills our heart, yet we think that it is the other person who is influencing our thoughts process.
Ukiangalia sasa, wakati mimi niko hivyo au wakati wewe uko hivyo, huwa wewe unaongea hiyo mambo takataka ukiwa jehanamu.
We find that we talk all these things from hell.
Lakini upande huu mwingine, bali ulimi inasemaje? Bali, that is verse 8 au niseme verse 9. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Verse 9, with it we bless our Lord and Father, and with it we curse people who are made in the likeness of God.
Amen. Kwa hivyo mimi niliumbwa ndio nijielewe vizuri, nisiwe nikiongea nikiwa jehanamu, lakini dakika hiyo ingine nitatoka pale nianze kumwitisha Mungu, Mungu nakuomba nipe hiki na kile. Hapana, haiendagi hivyo.
You are created so that you can differentiate, that you can't be talking from hell at one time, yet another time you are going to seek this God in the same tongue.
Hapo ndio watu huwa wanajikaranga, ati wewe umejikaranga, umeongea hizo takataka zote, all of a sudden Mungu nakuomba nipe hiki, nipe hiki, saidia mtoto wangu. Hata wewe anza kufikiria kama mwanadamu, au wewe mwenyewe ujitolee hukumu vile wewe ni wewe, na haya yote yalitoka ndani yako, lakini unafikiria una change, ni kama kuchange una haiendangi hivyo.
We find you must give yourself some judgment to the words that you speak to yourself and to others, so that when you go to before the Lord, you are blameless.
Ukiangalia verse 10 nayo inasema katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya. Kwa hivyo chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu. Amen.
Verse 10, from the same mouth come blessing and cursing. My brothers, these things ought not to be so. Does a spring pour forth from the same opening both fresh and salt water?
Amen. Ikiwa hata wewe hii ni mambo mimi nijifunze na wewe vile vile ujifunze, kwa sababu ulikuwa na kujifunza, unakuta tulikuwa tunaimba wimbo, watu wengi wanaomba maombi yao na hivi.
We used to sing that a lot of people, they pray a lot of prayers, yet they are not heard.
Hata wewe chunguza hii maandiko, ati chemchemi mbaya, chemchemi moja inatoka takataka hii na hii. Hapana. Na ndio unakuta watu wengi wanaomba na maombi haifiki,
And that's why you find a lot of people, they pray, yet they are not heard or answered.
kwa sababu hiyo chemchemi hawezi kutoka maji machafu na maji mazuri. Hapana.
It's because the same spring cannot bring forth salt water and fresh water at the same time.
Haya, turudi kwa ule Joshua. Tuko kwa Joshua. Joshua mwenyewe ukimwangalia, yeah? Ibilisi alikuwa anasimama na yeye. Zakaria pale tulikuwa tuko Zakaria pale, Zakaria chapter 3. Yeah. Ibilisi alikuwa anasimama pale akidai mali
We find that Satan was standing by his right hand side so that he can claim whatever he had on him.
Malaika yuko pale na huyu ni shetani. What imagine? Yeah? Ati hawa malaika ni rafiki. Malaika ni rafiki ya malaika si mtumwa wa Mungu. Shetani naye ako pale Amesimama na hataki kutoka pale.
We find because the angel of God was there, Satan did not want to come out of that place.
Hata na wewe uangalie ndio ujue mambo mapema, sababu wakati unaona hii ni shida, magonjwa inakulalia, shida inakulalia, hata na wewe think twice.
When you find yourself, you have diseases and a lot of problems, then you have to go to and think twice.
Kwa sababu hapa si ati malaika ameenda Amerika, malaika yuko naye ibilisi yako hapa, anataka Joshua ako pale. Joshua ndiye alikuwa na mali ya ibilisi, ni kama vile mtoto anapupuu pale. Ukiangalia pale amepupuu, inzi wako pale, wanasema si tumekuja kulinda mali ya
You find that Joshua had a lot of things that were called under the name with this Satan.
Yes, wale wako kila ukiangalia wako kibarua. Biblia naye inaniambia mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
And he stood at the right hand side to accuse him.
Yes. Kwa nini ukiwa na mali ya mwenyewe, hata ukiwa na mali ya banki, kama wewe unalipa, nani yako na changamoto na wewe?
Even when you have a loan from a bank and you are paying, they won't have any problem with you.
Hata hutawaona. Ngoja saa ile wewe utaanza kushindwa ni kulipa. Watakaa pale, watasimama na wewe pale, na watasimama na ruku. Unajua mlikuwa marafiki, sasa urafiki yote inai.
You find that the relationship you had with the loaner, then it will change if you are not paying.
Ukiangalia ule, huyu ni Joshua ambaye alikuwa na nguvu. Huyu ni Joshua yule alikuwa na nguvu, lakini ikafika wakati hana nguvu hata kidogo.
You find that this is the same Joshua who was a mighty priest, yet at this time he did not have that strength.
Hapo Mungu asipokusaidia wewe ujielewe, mambo itakuwa ngumu sana.
If God won't help you so that you can understand yourself, then it will be very difficult.
Na ndio unaona unakuta hata wale wako na majina makubwa, unakuta inafika all of a sudden, yule mtu alikuwa na nguvu za Yesu hapo mbeleni, anaenda akijififia pole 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 pole, dakika hiyo ingine unasikia huo mtu ile magonjwa ako naye anawekwa sijui anawekwa nini, anawekwa hewa ya mtungi, na ni yule mtu tu. Mbeleni pale alikuwa anatuombea tunapona, mbeleni pale alikuwa akitenda miujiza, mbeleni pale hata hakuna kitu kilikuwa kinamkaribia, lakini ikafika wakati yeye akaenda akipungukiwa.
We find that there are these great people of God who are had that strength even to perform miracles, yet after time passes by, then their strength diminishes.
Kwa sababu gani? Mimi na wewe tukishindwa, nikishindwa na wewe ushindwe kujiombea, ujue ile nguvu ulikuwa naye inaenda iki.
When we lack that time to pray, then the strength that we had in the beginning, it is diminishing with time as time goes by.
Angalia, kwa nini tunakula? Tunakula ndio tupee Mungu mwili nguvu iweze kufanya kazi.
We eat so that we can have our bodies perform other tasks.
Lakini tukishindwa ni maombi, vile vile roho yetu inaanza yale mambo ya zamani inaanza kurudi ndani ya roho zetu.
When we lack that time to pray, then the things that were there before, they start to come back.
Na uangalie mtu hata akiokoka miaka 100 ashindwe ni maombi. Angalia vizuri, kama alikuwa mlevi akishindwa ni gospel anarudi kwa ulevi.
Even if a person is saved for 100 years, if they lack to pray, then they go to the same situation they were before they were saved.
Mimi nikafananisha roho yangu na tumbo yangu.
And that's why we have compared those things, Your heart with your stomach.
Kwa sababu ni lazima nikule ndio niwe na nguvu ya kufanya kazi.
It's because you must eat so that you can have the energy to work.
Na wewe lazima uombe ndio naye ibilisi asipate nafasi.
And you must pray so that the devil cannot have that chance.
Ukiangalia Joshua yeye mwenyewe alishindwa ni maombi.
We find that it came a time when Joshua was not praying.
Wakati alienda ati haombi, alienda akififia, akiishiwa ni nguvu.
We find when he ceased to pray, then his strength began to diminish.
Ukiangalia verse 2 inasema Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu akukemee. Je, hiki si kiga kilichotolewa motoni?
And the Lord said to Satan, "The Lord rebuke you, O Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is not this a brand plucked from the fire?"
Amen. Angalia na ujiangalie vizuri.
You have to look at this matter keenly.
Joshua Mungu aliangalia rafiki yake Joshua, hii amekuliwa, yeah? Ameisha. Na mtu anaisha tu, roho anakunywa, roho anakula, anakunywa maombi na anakula ikiwa yes.
We find that the Spirit only partakes two things, the word and the prayer.
Wewe unaona tuko wengi,
We find we are a lot of people.
na ukiangalia wale ambayo wamerudi nyuma, mtu akirudi nyuma anarudi na mtu,
We find that there are a lot of people who went back or backslid.
na mtu bereni hakuwa akiongea ya mtu. Inafika wakati unakaushwa, unaisha, unakuta saa hii fulani akiwa huko, mimi sirudi huko. Fulani gani?
We find when they backslide, they backslide with a lot of people in the congregation. They speak about them.
Ulikuwa unaona mtu huyo hapo mbeleni alikuwa anasimama na neno, lakini inafika time fulani alinikwaza. Yes.
In the beginning, they stood by the word of God. Yet when they backslided, they say, this person is the one who is bringing forth temptations.
Unakuta wale watu ambaye ulikuwa umeondolewa kwa watu ili wewe ujue changamoto shida za,
God had delivered you so that you can see your problems and not the other persons.
lakini unakuta huyu mtu ameishiwa kwa sababu hakupata nafasi. Mungu alikuwako ili wewe umwambie Mungu nisaidie.
God was always there so that you could pray Him, so that He could help you.
Amen. Lakini mimi ninachomoka hapa nikisema ni fulani, na una kila mtu akichomoka unaona ni wengi wa huyo mtu mbeleni alikuwa anaongea, unaona ni malaika, ni mtu anajielewa. Lakini wakati wa kuchomoka anachomoka na Mungu.
We find that in the beginning that person was speaking, you would think it's an angel. Yet when they backslide, they backslide accusing someone of something.
Haikuwa hivyo, watu wa Mungu,
It is not like that, people of God.
kwa sababu hata wewe wakati pengine umejikuta, unajua mtu ni kujikuta, unajikuta kweli umegonjeka usiku, umegonjeka usiku, yani unajikuta usiku magonjwa ilikuwa.
Sometimes we meet ourselves, we are sick during the night.
Mambo ni mawili, ujielewe au ukose kujielewa. Ukijielewa ujua, na jana sikuwa mgonjwa, lakini nasikia. Ukijirudia wewe kwa mawazo yako, utakuta kuna mahali ulibeba
Sometimes when we get sick and we go back to our thoughts, We find that sometimes we have wronged this person or that person.
Haya, ukijirudia unajikuta na kweli kama wewe ni rafiki, Mungu atatumia hii maneno ati Mungu Bwana tunasemaje? Bwana akwambia shetani, Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Hiyo ikatumiwa hapo kwa sababu mimi sikuwa nimeona, mimi ni mgonjwa, sijaenda mbali sana. Dunia hii mambo ni mawili, either unataka kusikia au hutaki kusikia.
In this world, we have two choices. Either you want to hear or you don't want to hear.
Mwene wewe anaitwa Mungu.
The owner of our soul is called God.
That is 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Mwenye wewe anaitwa Mungu, anaitwa Mungu.
The owner of our souls is called God.
Naye dunia hii watu wengine wakapewa hekima hii. Daktari mwenyewe anapima germs. Andika mahali vizuri, anapima germs.
We find that some people have been granted this wisdom in this world.
Hata kama saa hii kuna Ebola, hawa wanapima hiyo. Lakini Mungu mwenyewe anaangalia dhambi.
But we find that God, who is the owner of our souls, he looks at the sin within our hearts.
Ndio akakemea Ibilisi awachane na rafiki yake Joshua.
That's why he rebuked Satan so that he could leave alone Joshua.
Kwa nini? Ndio Joshua huyu ni rafiki yake, na tena ako na lugha ingine inasemaje? Ukiangalia verse 2 pale ukimalizia na kukemea, je, hiki ni kinga kilichotolewa motoni?
And he asked, "Is this not a brand plucked from the fire?"
Ukiangalia wewe mtu wa Mungu ni mtu wa maana sana, kama hujipeani kwa mambo ya hasira, chuki, matengano. Ukijipeana huko uanze kuongea, tulisoma unaongea ukiwa Yohana, lakini wewe ni mtu wa maana, wewe ni kinga ambaye kimetolewa motoni.
We find that you are a very important person who has been plucked from the fire. Yet when you find yourself, you have these things of Satan, then you are in trouble.
Watu wengi wanajua kukemea,
A lot of people, they know how to curse.
lakini ukweli wa mambo, verse 3 inasemaje? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Joshua was standing before the angel, clothed with the filthy garments.
Yes, wakati mimi ninaanza kukuonea hasira, chuki, matengano, mimi already nimevaa nguo chafu sana.
When you start seeing the bad side of the other person, then you are starting to wear these filthy garments.
Ukiangalia wakati akina Danieli walitupwa ndani ya shimo la simba, Biblia inasemaje? Wao wakati walitupwa kule, waliingia ndani ya shimo wakiwa moto unawaka.
When we find that Daniel and his fellow brethren, they were cast into pit,
Shimo la simba.
into a pit of a lion's den. Then we find they had a fiery fire inside them.
Ukiangalia wakati Danieli alishuka ile shimo, alishuka akiwa ile kisiki kinawaka moto. Kwa hivyo simba, nani anataka moto? Hakuna mtu anataka moto.
We find that when Daniel was cast into that den of lion, Then he was in a fiery fire.
Kwa sababu Mungu anatuambia hiki ni nini? Hiki ni kinga kilichotolewa motoni.
It's a brand that is plucked from the fire.
Kwa hivyo huyu mtu wa Mungu, hii ni moto. Yeah? Kwa hivyo simba hawangekaribia ile moto, kwa sababu mimi sijaona hata mnyama ambaye hawaongei, sijaona akikaribia. Kule msituni kukianza kuchomeka, wanyama wote ni kutoroka.
You find that
Hata sisi hapa moto ukitokea, kazi yetu ni kuchomoka.
yes.
Unaona mabati saa hii tutaing'oa na kichwa hii. Hii mabati tutaing'oa na kichwa. Hakuna mtu atakubali. Hata wale unaona walichomeka kule, ukweli wewe unafikiria struggle ilikuwaje? Haya, kule walichomeka utumishi, ile struggle. Si ati kuna mtu alikuwa anachomekea mahali moja. Hapana, alijaribu, walikuwa anajaribu juu chini, mwisho ajinasue apate nafasi. Lakini naye kule wangetorokea, inasemekana kulikuwa kunafungwa na hii. Yeah. Kwa hivyo hakuna mtu anataka moto. Kila mtu, hata mnyama, hata panya, ukiakisha moto wanajua siku yetu ya mwisho, na hakuna inakubali kukufia pale, inatoroka njia hiyo. Lakini moto ukiwa kwa nyumba, si utaichoma. Kwa hivyo jua sana sasa ati wewe mtu wa Mungu ni kitu cha maana sana, ni kinga kimetolewa kwa moto. Ati yule ukiangalia pale kwa shimo hakuna simba ilikaribia mahali pale. Eh? Ndio huyu mfalme akaja asubuhi akamuuliza Joshua, Mungu wako amekuokoa kutokana na hii simba. Yes. Si usome, si kitu unajua vizuri. Hata sitaki usome na nikukwambii iko wapi.
We find that when the king came in the morning, then he said that your God has saved you from these lions.
Na huyu ndio the same Joshua alikuwa na manguo yenye chafu sana, sababu haogi.
And this is the same person who had the filthy garments because he did not partake in that ritual of cleansing himself.
Wewe na wewe unajua hapa lazima mimi niamuke, hata na wewe lazima uamuke,
We must wake up.
kwa sababu usipoamuka utaiba magonjwa, utaiba shida. Na yule Mungu yule alisema huyu afuliwe ima maguo, ikafanyikaje? Ilifanyika verse 4. Na huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu.
Verse 4. And the angel said to those who are standing before him, "Remove the filthy garments from him." And to him he said, "Behold, I have taken your iniquity away from you. I will clothe you with pure vestments." And I said, "Let them put a clean turban on his head."
So they put a clean turban on his head and clothed him with garments. And the angel of the Lord was standing by. And the angel of the Lord solemnly assured Joshua, "Thus says the Lord of hosts, if you walk in my ways and keep my charge, then you will rule my house and have charge of my courts, and I will give you the right access among those whom you are pleased."
Amen. Nani anazuia? Angalia saa hii ukituangalia tunapiga kelele vizuri,
We find that this time you are complaining
sababu huyu tukiwa na hizi manguo yenye chafu sana hatumkaribii Mungu.
because you can't come close to God when you have these filthy garments.
Lakini wakati utaondolewa hii mavazi mabaya utakaribia Mungu.
But when you be cleansed of these filthy garments, then you will come to near to God.
Angalia, unapewa nafasi sasa kusimama. Hata uangalie, si tuko na ministries huko, yeah? Ukiangalia kila minister anaenda kumuona rais, mimi siwezi. Anaenda kumuona, anaakilisha ile ministry, anasimamia hii ministry yetu inahitaji hiki na hiki. Amen.
We find that the different ministers that we have in Kenya, they go to stand before the president so that they can represent their ministries.
Na ukiangalia hakuna ministry umeona au kuna moja umeona haifanyi kazi.
And that's why we find.
Zote zinafanya kazi na zinapewa pesa.
And that's why we find that they are funded and they are working very as they should.
Kwa hivyo hakuna mahali jambo zinasimama, kila kitu kinaendelea vizuri, kwa sababu huyu minister amepewa nafasi.
Vizuri.
Sababu kukaribia bosi wetu anamwambia nahitaji hiki na hiki na anapewa. Sasa sisi ndio kwetu kuna changamoto, hatuna nafasi ya kumkaribia kwa sababu hii manguo kila wakati unajipaka matope. Sijui ati huyo wakati alikuwa anaongea, aliongea nini? Aliniita mbuzi. Wewe siku moja umejikuta ukiwa mbuzi.
We find that we have these filthy garments because we accuse the other person every time of this and that.
Ati aliniita umbwa. Wewe ati wewe kuna siku moja ulijikuta ukiwa umbwa, ati unabweka. Na unakubaliana mambo, unajirudisha chafu. Nikimalizia Proverbs 8:17 ndio tumalize vizuri. Yes, inatuambiaje? Proverbs. Sababu hakuna kitu ambaye kimekosa. Hakuna kitu kimekosa, wewe ndio uko na changamoto zako.
There's nothing that is lacking. You are the one who have your own challenges.
Mungu akasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na hekima ziko kwako, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Ameni.
Verse 17, I love those who love me, and those who seek me diligently, they find me. Riches and honor are with me, enduring wealth and righteousness. My fruit is better than gold, even fine gold, and my yield than choice silver. I walk in the righteousness, in the path of justice, granting an inheritance to those who love me and filling their treasures.
Amen. Huyo ni Mungu ambaye mimi sitamdanganya. Yeye mwenyewe nawapenda wale wananipenda, wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
This is God who says, I love those who love me, and those who seek me diligently find me.
Hiyo ni msemo utajiri. Sasa ujue huyu Mungu ambaye unamtafuta kwa bidii, yeye ndio mali, yeye ndio ako na mali.
We find that this God who is we are seeking is the one who has these riches.
Haya, nikikosa kumpata, hata wewe niambie, sijui tukutanie na hela wapi?
Hata wewe niambie njia hiyo ingine ya kukutana na hela, kwa sababu huyu ndio boss wa kila kitu katika ulimwengu huu. Wanyama ambao unawahitaji, gold ambayo unahitaji, kila kitu ambayo unahitaji katika ulimwengu huu ni zake. Wewe unapohitajika, yeah? Ati ni umpende yeye akiwa mahali yako, anaona kweli fulani ananipenda sana, na kwa sababu ananipenda, nami nitamfichulia mahali utajiri wako utajiri wako uko.
You are supposed to love this God so that he can see your devotion and show you where he has hidden his wealth.
Kwa hivyo angalia vizuri, wewe ndio utamtafuta. Katika kumtafuta changamoto, unaondolewa changamoto za maisha, magonjwa, takataka zote hizo zote unaondolewa. Ya pili inajulikana na huyo Mungu, yeah? Yeye ndiye ako na kila kitu ambao unahitaji. Ile utajiri ambaye wewe unautafuta, ukiangalia afadhali mtu akufe, yeah? Akikata miti huko achome makaa kuliko apate nafasi ati kuna nafasi yako ya Mungu, kuna masaa yako ya kuomba na kuna masaa yako ya kuchoma makaa, au kuna masaa yako ya kufanya ile jambo kama vile umeajiriwa, huko na hiyo masaa.
You ought to have your own time so that you can seek this God.
Lakini bila hiyo ujue masaa yako ya kulala, ukiangalia huu mwili wako unajua kudai ati hatukulala vizuri jana.
We find that your body, it claims that it hasn't slept for a couple of days.
Amen. Lakini sijaona roho yangu ikiniambia, si unajua jana wewe hukuomba, wewe unaendelea. Ndio ndugu yangu pale alikuwa anatuambia kulala, hata ukitaka kulala mchana yote, hata usiku bado utalala.
You find that even when you sleep during daytime, even at night, you find that the body tells you to sleep.
Mwili wako inaandamana na wewe. Kama mahali uko pale unajikuta mwili inataka kurelax, hata mchana. Unaona, unakuta mtu analala ni mchana, wacha usiku. Na huyu mtu si ati usiku alinyimwa usingizi, alikuwa naye ya kutosha. Lakini Mungu anaangalia, yes, wewe una claim masaa yako vizuri ya kulala, na wewe huclaim ati jana mimi sikuomba. Mimi katika hii safari kuna kitu imenisaidia. Yes. Nikiwa mimi huchoka sababu niko na mwili ya kuchoka, na si wa kwanza. Hata Yesu akienda kule kisima ya Samaria alikuwa amechoka. Kwa hivyo mimi naangalia na wewe hii mambo mawili, sikuweza kuomba masaa yangu, sikuomba. Nami dakika hii ingine, nilishikwa na usingizi. Masaa hii ingine inabaki, mimi sitakubali kulala, hapana. Amen. Sababu nimelala. Nikishalala ni nini? Kule kwa Mungu, Mungu alikuwa anajua kuna kibarua. Kama wewe hujui, kila mtu ako na kibarua ili anafaa ya kiroho.
Everyone has a task to fulfill spiritually that he has been given by this God.
Kuna mahali inajulikana na huyo Mungu ati wewe upatikana saa 2 saa 3. Hiyo inajulikana, na hiyo usiwahi kubadilisha. Mimi wakati nilikuja Nairobi, Mungu aliniambia, akaambia wale watu tulikuwa naishi na wao, kwa Baba Mkundi usiende kabla ya saa 3. Haya, angalia huyo ni kumbe watu wenyewe wanaambiwa ni huyo Mungu, kwa sababu hii ilikuwa ni masaa yangu ya mao. Watu wanaambiwa wasikuje mpaka hizo saa zifi, na kweli wakija wanakuta imeakita kastima. Siku hiyo tulikuwa na kicha hiyo kataa kengine. Yes. Wanakuta mimi nilikuwa na kazima kwa sababu sikuwa nataka watu wajue mimi niko ndani ya nyumba. Na hiyo nyumba Tulikuwa nafunga nje, tulikuwa na mahali tunawekea mkono tunafunga, ili mtu akija anasema hakuna mtu. Yeah? Na tukawa hivyo. Mungu hakukosa kutupromote. Usione Mungu hakukosa kutupromote. Tukatoka huko, tukatoka huko, tukatoka huko, tukatoka. Kwa hivyo hata na wewe, acha kujiuliza. Kwani unaona Kenya imekuja saa hii ndio mambo ni mazito? Sisi ambaye tulianza kazi zamani, sababu kila mtu ako na zamani zake. Hakuna kitu tulikuwa hatulipishwi. Hakuna wakati watatu ilikuwa halipwi ati inalipwa ni serikali. Hapana. Hakuna chakula wakati ilikuwa inalipwa ni serikali, ni sisi wenyewe. Kwa hivyo yale mambo tumekutana naye ndio na wewe unakutana naye. Kwa hivyo kama unamtafuta Bwana, mtafuta vizuri. Mpende zaidi, kwa sababu ukimpenda promotion is
If you love this Lord, then He has promotions for you.
Lakini ukizimia, unazima kwa maombi, ujue hakuna promotion. Ndio unaona sasa watu wengi shida ni mingi, sijui kuna hakuna. Wewe ni wewe. Kama hutaki, si vitu ni nyingi ziko kwa duka. Si useme wewe ukule sukuma na saa ingine ukate nyasi ukalage. Si maisha itakuwa rahisi? Wewe ndio unataka kujaza. Kwa hivyo wewe, ukweli wa mambo, mimi naangalia saa hii nikimpenda Mungu sana, sababu unakuta kuna mahali unaona mlima anataka kuteremka. Wewe ndio utaenda pale mlima usiteremke. Wewe ndio uko pale unajua kweli. Kama hapa sitajua. Mimi nimeambiwa na bosi yako hapa. Akaniambia verse 18, utajiri na heshima ziko kwako. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Kwa hivyo nikienda kwa bosi, mimi siendi kwa maskini. Simpigie makofi kidogo. Unajua saa ile nilikuwa nikiamka saa 9, mimi nilikalia kiti. Wewe nayo ukafuta blanketi ukajifunika hata kichwa. Wewe unataka tuwe pamoja? Hapana. Mimi saa ile niliitwa, nilijua hii ni masaa yangu ya kufanya nini? Sikuulizwa ukija church si utalala. Hapana. Hata ukiangalia wale walilala, mtu ako na masaa 8. Si unaona kuna watu wanafunga macho. Huyu mtu ako na masaa yake 8 au 10 ya kulala. Saa hii anaibishwa tu mbele ya shetani zake. Unajaribu uzuri. Siku moja ndugu nitakwambia upige kasi, upige. Unajua mtu anadosi pale. Na alilala kwa kitanda yake. Saa hii unakalia kwa kiti, unadosi. Ukifika kwa kitanda si utararua blanketi. Bwana atubariki sana. Thank you very much. Nataka tushukuru Mungu kabla urarue blanketi zako. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa hiyo nafasi. Ninakushukuru kwa sababu umetuelimisha ili tukaweza kuondoa uchafu ulioko ndani ya roho zetu, ili tukaweza kuondolewa kama vile uliondolea Joshua ile nguo ambaye alikuwa amevalishwa na Ibilisi. Watu wengi kama sisi na wengine tumevalishwa nguo na Ibilisi, tunakaa kweli tunanuka, tumeoza. Hata tukija church unakuta kweli zile changamoto za yule ugonjwa, za ile usingizi ambaye tunastahili kuacha nyumbani, unaikuta hata tukiwa katika nyumba ya Mungu ambaye hakuna kitanda na hakuna blanketi, unakuta kweli usingizi naye inasimama na mwanadamu, inasimama na mmoja wetu. Na kweli huyu mtu alilala masaa yake aidha masaa 10 au masaa 8, hakutocheka na masaa ya daktari, bali anakuja kuiongezea hata akifika hapa, kwa sababu ya kuvalishwa nguo yenye chafu, ya kuvalishwa mambo ambayo hayastahili. Naye usipotoa hiyo nguo, ndugu yangu, dada yangu, Uite Bwana ndio akutoe, akung'oe hiyo nguo. Shida na changamoto zinalala mahali pale, na kuomba ili Bwana Yesu ukatusaidia sisi zote, kwa sababu wakati mwingi tunajikuta tumeingia katika mtego. Wakati mwingine tunaongea mambo machafu, nawe unatuambia tukiongea tunaongea tukiwa Jehanamu, ati ulimi wetu unashikanishwa na Jehanamu, nasi tunaongea vibaya, nazo changamoto zetu zinazidi kuwa nyingi na kuwa nyingi. Tuonekanie Baba, kwa sababu usipotusaidia kama vile ulisaidia Joshua, sisi nasi hatuna uwezo, hatuna nguvu, bali ukitusaidia tunaweza kuwa na safari mzuri, tunaweza kuandamana na wewe, tunaweza kuwa mahali huko, hata tuwe tukisimama mbele yako kama vile ministers wanasimama mbele ya president. Ninakuomba sababu najua hayo yote yawezekana, ili wewe Baba ukigawa mali zako unajua ati huyu ambaye alikuwa pale atagawia haki yake. Tumekosa kugawiwa haki yetu kwa sababu hatujifikishi mahali pale, kwa sababu tukifika pale mahali wewe uko, kama vile wakuu wetu wanajifikisha kwa president. Ukiangalia hakuna ministry iko na changamoto, ministry zote zinafanya kazi kwa sababu ziligawiwa pesa zake. Nasi sisi ambaye tunaitanishwa na jina lako, tunakuomba ili nasi tuonekane mbele zako